Ni Blue Boy wa Kishua Millard Ayo on your radio kwenye countdown ya Amplify kama dawa kama kawa, hujakosea hujapotea. Hapa ndo Clouds FM 104.4 Dodoma, 88.7. Ni aje, ni vipi Morogoro? Countdown ya Amplify inasimamiwa na Frida Amani na tuko pia na Vido Vidonga, Vido Vidox kwa ajili ya page namba 2 kwenye Entertainment Reports.
Hi. Oh yes.
E bana, Shwanga freshi, sema na sisi.
Yeah, na iko poa sana. Bana, kwenye kusema na nyinyi tulikuwa tumeanza na story ya kwake Peter Msechu kuhusiana na ujenzi wa nyumba ambayo alianza kuijenga miaka 8 iliyopita.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia alisema ya kwamba alikuwa ni na kufanya saving ilibidi ajitoe sana kwa sababu ilifika kipindi mwanamke alikuwa anamwambia leo hujaleta nusu hela nusu ya kile ulichokipata.
Yeah.
Kwa akaisema mwanamke vipi, mbona kama anataka kunipiga nini, kila siku anataka hela nusu hela nusu.
Yeah.
Kumbe lengo lilikuwa ni zuri. Na akashauri haswa vijana kutafuta partner ama mchumba ama mtu sahihi sana, ili linapokuja kwenye swala kama haya la kusave na nini anakuwa kanyoka.
Okay.
Yes, tuko naye Peter Msechu huyu hapa anatunyoshia maelezo.
Ni kiukweli ni miaka mingi toka tulianza kuwa na dream za kuwa na nyumba yetu ya kuishi. Tulikuwa na dream za kuwa na nyumba hata kabla hatujaoana wala hatujawa na watoto. Ni vile tu mke wangu ambaye ni Mama Lolo kipindi hicho akiwa niseme ni mchumba wangu, ingawa bado nilikuwa sijamchumbia, ilikuwa bado ndio ile enzi za ujana, tunapendana, tunaishi pamoja. Mimi nilikuwa nimemaliza BSS 2009, yeye ndio yuko form 5 Msalato au form 6 kitu kama sijakosea. Kwa hiyo ilikuwa tu ni kama Mungu tu, yeye kutoka kipindi hicho alisema bana, ili tuishi, kwa sababu tulikuwa tumeanza kukaa pamoja kiwiziwizi, tulikuwa tumekaa pamoja kwenye chumba kimoja Changanyikeni, tulikuwa tumepanga kiwiziwizi. Kwa hiyo akitoka likizo anafika hapo, tunakaa wote, akienda likizo tena anaenda hivyo. Lakini dream zake zilikuwa ni hizo bwana, akasema yani sawa, umeshakuwa mtu maarufu na vitu kama hivyo, yani tuwe na mipango ya maisha na kuhakikisha kwamba tunakuwa tunaishi. Kwa hiyo kiukweli mimi ilikuwa ni ngumu sana kufikia, yani kuwaza hicho kitu kwa kipindi hicho ambacho ndio umaarufu ulikuwa unakuja, lakini ndio pesa naanza kuzipatapata vishoshoo vya BSS hivi, unaimba mahali unalipwa 500,000 laki ngapi. Sasa kipindi kile ilikuwa ni hela kubwa. Kwa hiyo yeye akaona hapana, hela hii inabidi tuisave. Kwa hiyo alikuja na mkakati akasema kwamba tukakubaliana tukae chini bwana, sasa hivi kila tutakachokipata tuhakikishe kwamba tunaweka 50% ni kwa ajili ya kuhakikisha tunakuwa na nyumba yetu. Hatukujua ni lini tutaanza na kwa shilingi ngapi, lakini sisi tujiwekea tu malengo. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa nikifanya kazi, yani alikuwa ananibana, napigiwa labda show, nimepata show kidogo, kipindi hicho niko chini ya Babu Tale na Master J. Pata show kidogo, ananisindikiza hadi kwenye show, nikipata hela anachukua nusu ndio tunatumia nyumbani, nusu tunaweka huko. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa na sasa kipindi hicho tulikuwa tunatunza hela tu mkononi, mkononi. Yaani nafika mahali na matatizo ya kutumia hela fulani, lakini hela unaiona mkononi lakini hataki tuiguse. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kigumu sana. Mimi nimegombana naye sana, tulifika mahali mpaka tunatishia kuachana. Unaona? Lakini yani ilikuwa ni hivyo. Mimi nilikuwa ndio mtu ambaye labda nisingefanikisha, lakini yeye alikuwa ni chanzo cha hasa cha kusave. Kwa hiyo tulisave kwa muda mrefu sana, kuanzia 2009 tumekuja kuanza ujenzi kama 2017, 18 ndio tukaanza kutafuta kiwanja. Kwa tukatafuta kiwanja wakati tunaendelea kusave. Sasa kipindi hicho tumeshapata njia nzuri za kusave kwenye account na vitu kama hivyo hivyo, zile fixed account hivyo. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa una save hela lakini huwezi kuitoa. Una hela umeweka mahali unaiona kabisa na una matatizo lakini huwezi kuitoa. Kwa hiyo kiukweli kuanzia 2007, 18 hapo ndo tulianza sasa kutafuta kiwanja na tukaanza mdogo mdogo vile vile. Sasa tulivyoanza kusave tena haikuwa tena kutunza hela, kwa sababu ilikuwa nikifanya kazi nitakachokipata 50% lazima kiendeleze ujenzi, kiendeleze ujenzi, kiendeleze ujenzi. Kwa hiyo kiukweli hata sikumbuki, yani tulitunzaga kumbukumbu kwamba tumejenga kwa kiasi gani, lakini sasa yani siwezi kukumbuka. Lakini kiukweli mimi nilitumia hela nyingi sana, kwa sababu kazi zangu karibia zote, 90% ya kazi zangu zote ni kazi chache sana ambazo nilifanya nikaacha kuweka 50% kwa ajili ya malengo hayo. Ndio utaona hata vitu vyangu vingi vilisimama. Mimi nimekuwa ni mtu ambaye kidogo yani sijui kumi, yani mimi na mke wangu tumekuwa ni watu fulani, hata sijui nakuja simu mpya sijui hapana. Yani sisi tulikuwa tukiangalia tukipata hela cha kwanza mnakata 50% ya ujenzi, alafu kinachobaki ndio mnakiingiza sasa kwenye familia, mara sijui kiti kimeisha, sijui nini wa ada.
Kwa hiyo unajikuta hakuna hela ya kutumia vitu vingine. Kwa hiyo kiukweli kabisa vitu vingi vimetupita hapa karibu katikati hapa, vitu vizuri vinakuja hivi. Na sisi tunapenda sana movie, like kwenda kuangalia sinema, yani vitu vidogo vidogo hivi ambavyo unaweza kaona vinatoa vinagharimu hela kidogo, lakini kwenye ujenzi ni vikubwa sana. Kwa hiyo vitu
Umemsikia mpaka hapo vizuri eh? Yaani kwa kifupi Peter Msechu na mke wake walikuwa hawaendi na fashion.
Yeah.
Hata movie hawaendi au? Maana nimemsikia hapo.
Yeah.
Yeah, amesema yeye movie haendi.
Vitu vidogo vidogo yani vilikuwa vinawapita.
Kwani movie zipi? Kwa sababu hizi zingine 500. Ukuta hii 500 ndio inasababisha nisiwe na nyumba mimi.
Sasa kwenda cinema.
Ni cinema nadhani.
Mfano kama sasa hivi kuna chupa lile jipya limetoka, watu wametoa hela sijui ni 15,000, ukifika pale popcorn 7,000. Unajua popcorn ni 7,000 eh? Popcorn za kule movie.
Mwenzangu.
Alafu soda inakuwaga 3,000, hii soda ambayo utanunua shilingi 1,000 huku mtaani au 500.
Yeah.
Pale inauzwa 3,000 na kuendelea.
Hapo sasa mko familia nzima.
Kwa ukipiga hesabu labda wewe na watoto wawili, sijui umeelewa,
Kweli ni hela nyingi.
Yeah.
ili mlazimu fashion iwapite kidani waende na fashion. Sijui simu mpya imetoka iPhone 13 nini? Hapana. Ishi hapo hapo ulipo.
Well inspiring. Whoever finds a nini wasemaga, whoever finds a wife finds a good thing.
Okay.
Hakuishia hapo lakini akanaendelea, anazidi kutu inspire, tumsikilize.
Mhm. Okay.
sisi tuliviepuka sana kwa kujaribu kusave. Kwa hiyo kiukweli kabisa hii ilikuwa ni nyumba ya ndoto yetu mimi na mke wangu, na hata ukiangalia design yote ni sisi wenyewe tulikuwa tuna Google, tunataka hichi, tumesumbuana sana na mafundi, yani fuweka hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo yani kwa kweli hii ni nyumba ya ndoto yangu mimi na mke wangu, na zaidi sana watoto wetu na familia yetu. Kwa kweli ndio nyumba ya ndoto yetu ambayo sisi tulifikiria tuje tuishi. Kiukweli kabisa neno ni moja tu, uvumilivu na kujikana. Yani ukivumilia na ukajikana na ukaamua ukaweka nia, unafanikiwa. Lakini kikubwa zaidi ambacho ningependa kuwaacha watu au kuwaambia watu ni kwamba yani partner kwenye maisha ni kitu cha msingi sana. Yani mke au mchumba au nani kwenye maisha ana mchango mkubwa sana wa wewe kuendelea ama kuanguka. Yani kikubwa kabisa sasa kwa vijana wenzangu au wenye ndoto za wenye wake zao, wenye wachumba, usimfiche mke wako unapata kiasi gani. Yani unachokipata mshirikishe. Ukipata pesa mshirikishe, ukikosa pesa mshirikishe. Lakini vile vile kwa wadada au wamama, jaribuni kuwa wasaidizi wa wanaume zenu au watu ambao mnawategemea, kwa sababu kuharibika kwa familia au malengo ya familia kunaanzishwaga na mwenye familia na msaidizi wa familia ambaye ni baba na mama wenyewe. Hao wenyewe wasiposimama tu vizuri wanaanguka. Yaani hakunaga mchawi, ni kusikilizana, kuheshimiana na kuheshimu makubaliano. Mkikubaliana makubaliano, alafu kama familia mkaweka tamaa za vitu vingine vya duniani pembeni, nasaidia sana. Kwa sababu imagine iPhone, siwezi kusema, imagine kuna vitu vinakuja kinauzwa milioni 4 ambacho unaona kabisa hichi kitu hakina impact, lakini ukiweka kwenye ujenzi kina nguvu sana. Mimi sisi tulifika mahali tunapata labda shilingi 50,000, tunataka tukafanya kitu fulani labda cha kawaida tu, tukiwaza 50,000 ni mifuko miwili ya simenti ambayo inaweza kajenga kitu fulani, kwa kweli tulikuwa tunashindwa. Kwa hiyo nafikiri labda ubahili au sijui nini tumepelekea huko. Kwa hiyo kwenye maisha msaidizi mke ni kitu cha msingi sana, na mkiishi kwa ukweli na kupendana kiukweli kwenye maisha, mambo mengi mazuri huwa yanatokea.
Nime notice one thing, eh?
Yeah.
Nyumba nzima kujengwa, kila kitu, kila nini, yani hujasikia msaidizi ni mafundi wazuri, hapana.
Ni familia.
Hujasikia sio familia bana, msema ni mke.
Mke.
Let's go back to that part. So inabidi muoe wanawake ambao watawasaidia kufikiria na kuwanyima pia, kwa sababu sio kila mtu yuko ready.
Kujinyima.
Kwa sababu kitendo cha mimi personally nitajifunza,
Mm.
Umepokea eh?
nitajifunza Mama Lola.
Okay, kuna message nimeiona hapa ya jamaa anaitwa Raum. Mtu jina la gari. Anasema Blue Boy wa Kishua. E bana, namkubali sana Peter Msechu, lakini hapo kwenye kumwambia mke wangu kiasi gani napata, atanisamee.
Mshahara. Kweli. Kuna wanaume wanaamini ya kwamba ni jambo gumu.
Asemeni.
Lakini mke,
Na mimi namuelewa. Hivyo ushakumwambia mke wako kiasi unachopata, unamshirikisha vizuri, badala afikirie mjenge.
ngoja kwanza, ngoja kwanza. Vido, umeoa.
Ngoja amalizie. Ngoja amalizie.
Umeoa Vido, umeoa.
You never know.
Hapana.
Okay, sawa.
Yeah.
Twende.
Alafu mwanamke yule yule anakuambia ya kwamba tujenge kwanza nyumbani kwetu, tutoe aibu. Hana lengo baya. Lengo ni zuri. Na wewe hata ulivyomuonyesha ulimuonyesha kwa lengo zuri. Ila anakuambia tukajenge kwanza kule kwetu, tutoe aibu.
Okay, sasa wanasemaga kwenye mahusiano yoyote ni maelewano, si ndio? Inawezekana kweli ni aibu ambayo inamtesa huko kwao.
Ama sasa huyo ni bora hata anakupa taarifa. Mwingine si umeshajua, umemwambia na ukirudisha fedha nyumbani anakusaidia kuhifadhi, yeye anakuwa anachukua anajenga kwao.
Yeah.
Kuna watu wamedate wamekaa wameishi na wake zao, hawajui kwamba mke wake anajenga kwao mpaka siku wao nyumbani ya kawaida wanakaa kwenye nyumba ya kupanga, lakini mke wake anajenga kwao kwa hela za mume wake, mpaka siku anaenda kutembelea wakwe, anakuta maajabu.
Hizo hela mliongea kwamba hii hela itaenda
Asi saving si ndo kama hivyo, mke wako anajua mshahara nusu, mna save.
no, kwenye saving we hauhusiki, kwa sababu mtu aweze akawa anachukua nusu ya mshahara wako bila wewe kuuliza hii nusu ya mshahara wangu inaendaga wapi.
Si mmekubaliana kusave kwanza?
Okay, mimi naona hapo kuna mambo mawili. Jambo la kwanza kulikuwa kuna, yani Mseto alichosema usimfiche mke wako unapata kiasi gani.
Ndio.
So unaweza mke wako anaweza akawa anajua kwamba wewe unapata 500,000 kwa mwezi, lakini hana access na account zako na wala huo mshahara unaopata haumpi yeye, lakini anajua unapata 500,000.
Huo ni
Hiyo ya kwanza ni taarifa kwamba anajua mke wako.
Ya Mseto nzuri zaidi yani.
Lakini hiyo ya pili ambayo ulikuwa unaizungumzia yeye sasa ni pale ambapo ni either mmefungua account ya pamoja au unatoa mkwanja benki pale au Tigo Pesa unampa yeye.
Unaleta nyumbani au mnashare kadi ile, yani kwamba anajua password, ana uwezo wa kutoa na access na sehemu zako za kuhifadhi.
Au yes, au ana kadi zako za benki.
No, lakini si akisha kuwa mke wake si mnakuwa mwili mmoja, ama ile ni kauli tu kwamba nyinyi ni mwili mmoja?
Lakini mambo ya kutambulishana, wewe kuna wadada ukiwaambia mshahara wako unaongezea majukumu bana.
Eh?
Kuna watu ukiwaambia mshahara wako yani majukumu yanaongezeka, kuna vitu vinaongezeka tu ambavyo huvijui.
Sasa hapo ni mke wako Vido. Today unajua, ngoja nikwambie Vido. Today una miaka labda 20 na ngapi, si ndio? Kesho kuta una 40, una 70 huko. Nani tena sasa utamwambia? You still have to tell her.
Kuna utata sana.
Sema hapa ni pazito.
Sana.
Na yeye
Kuna jamaa mmoja pia tena ameniandikia anasema niliwahi kukaa na mzee wangu mmoja akaniambia hata kama unampenda mwanamke vipi, upendo uko pale pale, lakini usimwambie unapata kiasi gani.
Kabisa. Nisamee.
Naona brothers wengi wamenicheki ma DM huko wananiandikia.
Jamani, kwani nyinyi wanaume wa siku hizi mko vipi? Kwa sababu
Wewe jua tu mimi nafanya kazi Millard Ayo, nalipwa 400,000, 100,000, 300,000, yani isi hivyo yani mshahara wangu upungui 300,000 mfano. Nimetolea mfano, yani mshahara wangu upungui 300,000. Kama kuna mabonus, kuna manini, kuna vitu vingine vingi. Yani sio mpaka nije nikwambie mama, unajua mimi kwa Millard Ayo nalipwa 300,000, na bonus ya laki, nina hiki, na marupurupu, nina overtime kiasi hiki.
No, I think mnakutana na wanawake ambao sio sahihi.
Yani
Mimi ndo nakwambia ukweli Vido. I think mnakutana na wanawake sio sahihi.
wewe
Okay.
Mimi sisemi kwamba mimi ni sahihi, mimi mwenyewe sio sahihi, lakini nyinyi mnakutana sio sahihi.
umejikana.
Message nyingine hapa anasema huyu ni fundi Hamis Migebuka kutoka Kigoma 89.3. Anasema Millard, hilo swala la mwanaume kumficha kiwango anachokipata inatokana na mazingira mnayoishi kama wanandoa. Kiukweli mwenyewe nimeweka akiba hadi imefikia hatua ya kujenga na kufanya vitu vingine binafsi, simfichi kabisa kiwango ninachokipata kwa sababu kimatumizi yuko vizuri.
Naam.
Kwa hiyo huyu ame
Find the right woman. Mwanamke ambaye ni sahihi, ambaye utamuelezea, mtaelewana, mtakuwa kwenye plan ambazo zinanyoka.
sema, lakini naona kama watu wengine waga wanaona ni shy kuambia wake zao ama girlfriend zao kiwango cha pesa wanachokipata kwa sababu ya kuepuka baadhi ya yani unnecessary requests.
Tunahitaji shule. Kuna muda mwanamke anataka anunue kitu kama hivyo, ataona simu ya gharama,
Ngoja nikuulize. Mwanamke wako unataka akwambie au asikwambie? Ya kwake.
haina haja.
Ya kwake haina haja.
Pia.
Hapo ndo pazito.
Yaani kuna
Hata mimi sina noma.
kwa sababu gani?
So lazima niambie.
Au uhitaji kujua hela yake.
Sihitaji kujua anaingiza shilingi ngapi.
Mwanamke anajua unaingiza
Wow.
I don't have a problem.
milioni 2 mfano, anakuja na kuomba kitu cha milioni na nusu. Umeelewa? Anajua unaingiza milioni 2. Ukimnyima Ni mgogoro mtatengeneza ndani ya nyumba. Yaani ukimwambia tu hela atataka maelezo, ina kazi gani, unafanyia nini, kwa nini. Wakati wewe mwanaume sometimes unakutana na watu kimaisha tu ambao unaweza ukawasaidia na ukutaka hata familia tu ijue, labda umejitolea au mshikaji umemsave, ama hata kwenye familia yako, hata kwenye maisha mengine. Sasa huyo mwanamke ambaye anajua mshahara wako atataka kujua hizo taarifa zote na kila kitu.
Vido pambana hivyo, lakini hujamsikiliza vizuri Peter Msechu. Amesema yeye alikuwa hadi anagombana na mke wake na wamejenga nyumba. Shauri yako, utakala nyumba.
Hii ni countdown ya Amplifier. Mimi naitwa Millard Ayo, Blue Boy wa Kishua, niko na Vido Vidox pamoja na Frida Amani on your radio, Clouds FM, the People's Station.
Naam.
Hii ni official countdown ya Amplifier, ni Blue Boy Millard Ayo wa Kishua na niko na Frida Amani pamoja na Vido Vidox. Tuko kwenye page namba 2. Amplifier Clouds FM ndo hii na ina kurasa 6. Tuko kwenye page namba 2 sasa hivi.
Yeah.
Yeah.
Tukiachana na Msechu bado mtaka
Basi mimi nimekuambia nilichokisikia kutoka kwa Msechu na I hope umekichukua kama dada yako.
kwa mtu ambaye hajaiona ile nyumba tayari iko YouTube tumeweka. Hichi tunachokiongea na ukiona mtu anayesema amesave kwa miaka 8, ni nyumba ambayo ni kali sana. Ni nyumba nzuri sana inavyoonyesha kwa picha ambazo Msechu ameruhusu tuone.
Unaonesha. Nice. Nice.
Hatujajua kwa nyuma ikoje. Sasa kuta ramani ya mbele ni nzuri, ya nyuma sasa ngoja tutafanikiwa.
No, ile nyumba inaonekana tu nzuri kiukweli.
Ni kali sana.
Alafu pia ni nyumba za kisasa hizi sasa hivi, yani katisha.
Mimi nimependa.
Anakwambia 50,000 umependa?
Nimependa hata garden alivyoifanya.
Yeah, garden nimependa zaidi garden.
Hajafanya complication sana, lakini garden moja amazing.
Kali.
Yeah.
Huwezi kujua kama ni hapa da. Unaweza kujua mkoani huko. Sio maji hata kumwagilia nayo changamoto.
Hata mkoani siku hizi.
Amna. Unajua kwenye mikondo kuzuri kabisa.
Yani unasema yani unaweza kujua ni mkoani kutokana na ule ukijani yani.
Ah, okay. Yeah. Iko Kibamba ile nyumba.
Na nakwambia ni 50,000 inaweza kununua mifuko miwili.
Yeah.
Kuna wale wenzangu wanasemaga wewe kula bata bana, laki haijengi.
Eti laki haijengi.
Mmesikia sasa eh? Laki inajenga, huyu kajenga kwa 50-50 tu ambayo amekuwa akisevu.
Nice.
Okay.
Lady Jaydee ametutambulishia rasmi foundation yake ya Binti. Toka 2013 alianzisha, lakini rasmi amekuja kuizindua na akaibebesha concept ya kwa jina la Suluhu.
Okay.
Unajua tukiongelea Suluhu tuna yani ukiachilia kwamba ni jina ambalo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu, lakini Suluhu pia yenyewe ina maana, suluhisho, yani ina maana nzuri, si ndio?
Yeah. Yeah.
Akatumia kwa namna hiyo na uzito, na akamwangalia binti namna ambavyo anapambana katika jamii, basi akaona iwe siku rasmi ya kuzindua hiyo foundation yake ambayo itakuwa inafanya kazi na kudili na vitu vingi mbalimbali. Tuko naye hapa Jide, tumsikie kidogo akituambia.
Okay.
Dedication ya hii concert kwa Mama Rais Samia Suluhu Hassan na dedication ya concert hii kwa wanawake wote na Watanzania kwa ujumla. Tutazindua rasmi Binti Foundation ambacho ni kitu kitaenda kusaidia jamii na kwa kuonyesha watu kwamba kila Mtanzania au kila mtu mwenye uwezo wa kusaidia anaweza kusaidia, sio rais peke yake au sio serikali peke yake. Kwa hiyo mimi binafsi kama Lady Jaydee nimeamua kufungua foundation kwa ajili ya kusaidia watu, nikisapoti jamii ya Kitanzania na nikimsapoti mama kwa ujumla. Binti Foundation ni kitu ambacho tulikianzisha tangu mwaka 2013, lakini mipango ya kuanza kufanya moja kwa moja ilikuwa haijakaa sawa. Huwa tunasema kila jambo ni wakati. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi ni wakati sahihi na muda ninao zaidi wa kufanya hivyo. Binti ndio mtu ambaye anabeba kila kitu. Yaani kila mtu yoyote awe ni mzee au kijana au mtu wa umri wa kati, lakini akiwa ni mwanamke ni binti ya fulani. Kwa hiyo tunapozungumzia Binti Foundation haimaanishi mtoto wa kike mdogo. Na ndio maana Binti Foundation iko kwa ajili ya kumsaidia kila mtu, mpaka vijana ambao ni wa kiume. Kwa hiyo ni reflection ya mwanamke katika jamii ya Kitanzania. Ni mimi na jamii kwenye masuala ya afya, masuala ya elimu, masuala ya kiuchumi, masuala ya kiburudani pia. Yaani ni jamii kwa ujumla katika changamoto za aina mbalimbali.
Yeah, hiyo ni Binti Foundation ya kwake Jide Komando.
Nice.
Na umeona akasema itakuwa inagusa sehemu mbalimbali. Partner yake ni Ramadi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo watakuwa wanafanyana. Tukimuona sio kwenye mziki wala kwenye ile ni restaurant ama tuite mgahawa wa kisasa.
Nyumbani Lounge.
Yeah.
Yeah.
Sehemu yake ile ya biashara pia humu yupo. Kwa unaweza kumuona anaweza kana saidia jamii kwa namna hii ya kiutofauti pia.
I love it. I love it.
Rosa Ree ametumia miaka 4 kuandaa album ambayo inamzungumzia yeye 100%.
Nice.
Okay.
Rosa ambaye kama mama kwanza ametuambia neno kama mama. Sasa unajua hivi karibuni alikuwa anajificha ficha tukajua tayari ana mtoto hivyo.
Amejifungua. Eh.
Ameposti cover akasema, hatimaye nimeandaa album yangu kwa miaka 4 sasa. And let me tell you something, sio rahisi nao naachia album yangu as an independent artist. Yani sidhaminiwi na lebo yoyote na wala sijauza mziki wangu kwa kampuni yoyote ya muziki distribution. Wengi walinifuata kutaka kunidhamini, lakini nimechagua kumiliki mziki wangu kwa 100%. Na mbali na kuwa na changamoto nyingi, niwaambie tu ina thamani kubwa. Nimeweka kila version ya Rosa Ree kwenye hii album. Rosa Ree the daughter, Rosa Ree the sister, friend, Rosa Ree the mother, Rosa Ree the artist, na hata yule Rosa Ree nisiyemjua ambaye bado naendelea kumgundua.
Nice.
Nimewapa mimi halisi kama nilivyo, experience zangu zote zilizopita nazozipitia sasa na hata matarajio yangu ya baadaye. Nimeweka damu yangu, jasho langu na hata machozi yangu katika hii album. Nimewapa kila kitu. Na anasema hii nimewapa yote. Alafu akasema the album is coming out November 26. Umeona, huyo ni Rosa Ree. Ukimsikia hapa anavyosema amejiweka yeye kama dada, mtoto, lakini pia akajiweka kama mama. Kwa huenda kuna jambo.
Congratulations to her.
Yeah.
Album, unajua album kama album especially ya album.
Hiyo hongera yako ni ya nini? Ya album
Hiyo kama mama inawezekana, kwa mfano mimi ni mama na mdogo wangu anaitwa Kelvin Amani, namlea pale nyumbani.
ya nikajua kama mama.
Mama.
Nataka unishtue.
Ni mama kwake. Lakini pia mimi ni mama kwenye vitu vingi vya maisha yangu, si ndio?
Okay.
Unaweza ukawa mama, ni mama hata kwa mabwana wananiita mama. Yote it happens. Ni life, ni part of it. Lakini kitu kimoja ambacho nampa pongezi, unajua album mara nyingi album za kwanza zinazotoka zinamtambulisha mtu kabisa. Ukisikiliza ile album unamjua huyu ni fulani, yani kila kitu chake, atakuja kuwa nini, hata kama itaonyesha 100%, lakini you will tell kwamba in the future huyu mtu anakuja kufanya kitu fulani.
Yeah.
Sure.
So kama ametuambia album yake tutamjua kiundani Rosa Ree nani. That's a beautiful thing. So congratulations to our man.
Yeah. Yes.
Yeah, nilikuwa naye kwenye simu jana.
Okay.
Akaniambia, akanipa tarehe, anafanya jambo, so tutakuwa pamoja sana.
Tarehe 26, right?
Nice,
Yeah, tarehe
Yes.
nice.
26.
Tusubiri tuone, tusikie na pia umo nikafanya nini, kwa sababu kasema amefanya versions za tofauti sana.
Hapo inavyosemekana wewe unaisubiria ya mama sana, ujue amesemaje.
Muhimu. Kuna mambo muhimu kujua.
Na kuwa mama ni jambo zuri.
Kabisa, kwa nini anatuficha sisi? Kama ni kweli.
Sasa hapo ameshasema jamani.
Kama ni kweli asitufiche.
Tukuje tuisubirie tarehe 26.
Yaani kwa ninavyojiandaa unaweza kushangaa siku album inatoka na anatoka na mtoto siku. Akili inanipa niandae headline ya namna gani.
No.
Hatari.
Tukiachana na Rosa Ree bana, last weekend nilienda kwenye chimbo jipya la Nandy ambalo ameinvest kule, na walikuwa wanafanya premiering ya video ya kwake Barnaba ambayo amemshirikisha Nandy inayoitwa Tam.
Naam.
Sasa pale wakati wanafanya launch, sio kwa sababu pia unakumbuka ilikuwa nimeambatana na birthday ya Nandy. Nandy birthday yake ilikuwa hivi karibuni.
Yeah.
Wako wanakata keki kwenye kulishana lishana. Miongoni mwa vitu ambavyo nilivipenda na sikuvitegemea na viliwafurahisha wengi ni kumuona Whozu akikumbatiana na Meja Kunta.
Okay.
Yes. Yani Meja alikuwepo pale katangulia.
Yeah.
Kulikuwa na watu maarufu wengi wengi, alikuwa Meja, alikuwa Gigi, walikuwa wengi, Barnaba mwenyewe, Tesi na wengine.
Yeah.
Kwa hiyo Meja wakati amekaa, Whozu alichelewa kufika. Alipofika, unakuta wako huwezi kumsalimia huyu kwa sababu tu yuko Meja ukamruka. Kwa akafika na kwa Meja akamsalimia, Meja akainuka wakakumbatiana. Bonge moja la moment. Kwa mazingira ya kawaida watu wanaamini sasa hivi Meja atakuwa kaachana na Tunda kwa sababu ya kupunguza zile vurugu vurugu ambazo alikuwa akizifanya huko mitandaoni. Na hata Tunda mwenyewe unamuona kama mtandaoni kapungua fulani hivi. So akawa anahisi ya kwamba kwa sababu ameachana huku ndio maana dada akaweza kurudi huku. Hivyo ni watu tuna hisia zao, lakini natamani ukikutana na hiyo video uangalie kile ambacho kimetokea. Alafu mimi maelezo ya kwa sababu watu ukisikia nyuma nilisha kumoja Meja alisema ya kwamba hana noma na Whozu.
Yeah, tena hata alimheshimu mtoto. Naikumbuka ile ilikuwa nzuri sana, yani alisound mature sana.
Kwa hata kile kilichoendelea wao hawana noma. Natamani Tunda ongee neno.
Kwani Meja na Whozu before walikuwa marafiki sana au walikuwa wanajuana?
Nafikiri walikuwa wasanii kama wasanii wengine tu.
Sasa yeah, it happens. Inatokea tu kwamba we mlishindana na mpenzi wako, mimi sio kwamba sisi ni washikaji. Unajua rafiki yako ndo inakuwa ngumu, inauma.
Wengine wakadai kwamba wadada muwe makini na hao wanaume.
Kwamba
Leo mnaona uko na huyu, mkiachana na mnaunganaga.
hata nyie muwe na makini sana na sisi.
Mnaunganaga.
Kwenye nini sasa?
Si ndio sema yani mkimwacha mtu mnaenda kuungana.
Hapana, lakini kwani
Kama kilivyotokea Whozu aliachana na Tunda, akaja Mejja. Kama mfano Mejja kaachana naye. Sasa wamekutana sasa hivi. Unahisi ni na tatizo kwa Tunda kwani?
No, haina tatizo kwa sababu kivyovyote hawa ni wasanii, wanaalikwa sehemu tofauti tofauti, ilikuwa inatokea kuja kukutana. Alafu mimi mapenzi yangu kwa fulani hayamaanishi kwamba eti ndo, yani ni kwa sababu eti nilikudate Vidox jamani ndo nisidate maishani. Come on.
Sasa saa nyingine yani we ex wetu, yani sijui nisemeje, lakini ex wako ndo ex wangu, tumeungana tunaongea, tutamjadili huyo ex jamani.
He's not dating Wema, so na kwenye maisha nikwambie kitu kimoja, ex wako ni ex wa fulani. Hapo mnabidi mtafute Y na X mmalizane kabisa na production. Ndo maisha yalivyo. It's how it is. Yes.
Sema wanaume mara nyingi waga wanaga zile catch. Wanaume sio watu wa kuweka.
Inategemea na mtoto wa kike kamfanya nini.
Yaani nasema kwa kuweka wanaume kwa wanaume. Yaani mfano ingekuwa ajabu sana kuona wale wanaendelea kukaziana labda, yani wanaendelea kununiana ama kuvimbiana kwa sababu ya mtoto wa kike ambaye
Yeah.
Hata afu hata labda Mejja angekuwa ni mtu ambaye anaongea vibaya, amepitiliza sana, sawa ni mpenzi wako lakini umeingilia sana familia yangu, kwa sababu wale ni wanafamilia ujue, tayari wana mtoto wana nini, lakini Mejja hakufanya hayo yote.
wote tayari washaachana naye. Kusema kwa baadhi ya wanaume pia wana akili moja ya kwamba mtoto wa kike bana sio wa kugombania. Utagombana leo, atakuacha wewe, atamwacha wewe, atakuwa na mwingine.
Hiyo ni wewe akili yako.
Baadhi. Ya bana, leo kwenye ukurasa wa pili mimi naomba niwasilishe.
Bana, umetisha sana mzee baba.
Cry.
Haina noma, akinikosa hapa, akanikosa pia Mikocheni, Palm Village hapa, akanikosa Clouds.
Na.
Wanapata Instagram natumia vido_vidox.
Oh yes.
Okay.
Naam.
Hii ni official countdown ya Amplifier. Karibu kwenye jioni za Millard Ayo, Frida Amani on your radio kupitia Clouds FM. Tunasikika kutokea kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni, kukufikia popote ulipo.